Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya siku safi kwa wanajangwani wote ni siku ya leo. Tumeshuhudia mchezo safi ukipigwa katika dimba la Mkapa ambapo kikosi cha Yanga kilikuwa nyumbani kikiwakaribisha Costal Union ya kule Tanga. Ifahamike mchezo huo tumeona ni mchezo namba 5 ambapo timu ya soka ya Yanga wameweza kuibuka na ushindi mnono, ambapo tumeshuhudia siku ya leo kikosi hiko kikicheza mpira mwingi katika kipindi cha pili. Unapoambiwa mpaka kipindi cha kwanza, basi kikosi cha wanayanga kilishindwa kupata bao, lakini kipindi cha pili tu kilipoanza, basi unavyoambiwa mchezaji kutokea Angola Carlinhos Carlos Fernandes ndiye aliyekuwa mwiba kwa Costal Union ya Tanga, ambapo alisaidia klabu ya Yanga kupata bao katika dakika 48 akimalizia krosi safi iliyopigwa na mchezaji anayofahamika kwa jina la Deus Kaseke. Lakini kwa upande mwingine tukashuhudia dakika 52 Haruna Niyonzima baba mzazi akifunga bao na kuisaidia klabu ya soka ya Yanga kupata bao la pili akimalizia assist safi kutoka kwa TK Master. Lakini tukashuhudia tena katika dakika 64 Yakubu Sogne akapokea pasi safi kutoka kwa Mukoko Tonombe iliyopenyeshwa na kupachika bao la tatu. Naambiwa kikosi cha Yanga siku ya leo golini alikuwa ni Metacha Mnata, huku namba 2 ni Shomari Kibwana, namba 3 ni Yasini Musa, namba 4 ni Lamine Moro, 5 ni Bakari Nondo Mwamnyeto, 6 ni Zawadi Mauya, 7 ni Fei Toto, 8 ni Mukoko Tonombe, 9 amecheza Yakubu, 10 Carlinhos na 11 Kisinda. Kwa upande mwingine tumeshuhudia sabu ni Shikalo Makame, Adeyum Makapu, Kaseke, Niyonzima, Nchimbi. Tukaja kushuhudia katika kipindi cha pili kikianza, basi mwalimu aliweza kufanya mabadiliko akimtoa Kibwana Shomari pamoja na Mauya na kuingia mchezaji anaofahamika kwa jina la Haruna Niyonzima pamoja na Deus Kaseke na kwenda kusababisha kikosi cha wanayanga kupata matokeo. Vile vile tumeshuhudia siku ya leo moja kati ya vitu ambavyo kikosi cha wanayanga wameweza kukifanya ni siku ya leo wameweza kushinda goli zaidi ya tatu, ambapo mara ya mwisho kushinda magoli matatu katika ligi kuu Tanzania ni tarehe 16 mwezi wa 9 mwaka 2018 ambapo walikuwa wakicheza na Stendi katika uwanja wa Taifa na waliweza kuibuka na ushindi wa goli 4 kwa 3. Kwa hiyo siku ya leo tumeona kikosi cha wanayanga kimeweza kuandika rekodi nyingine tena. Vile vile tumeshuhudia kikosi cha wanayanga kimeweza kuvuna alama 13 na alama 13 hizo zinawafanya wakae kileleni wakiongoza ligi kuu nchini Tanzania. Kama ulikuwa nasi sambamba, tuambie kwa siku ya leo wewe unamchagua nani ndiye anayestahili kuwa nyota wa mchezo? Je, ni Carlinhos? Je, ni Kisinda? Je, ni Mukoko? Tuambie katika session ya maoni. Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada, tunachokusitu ni usubscribe kama hujasubscribe. Asante, bye bye.